Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 19 Oktoba 2019 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Mathias Kabunduguru kuwa mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kabunduguru alikuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Bwana Kabunduguru amechukua nafasi ya Bwana Hussein Katanga ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Godfrey Gerald Mweli kuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mweli alikuwa mkurugenzi wa mipango wa Wizara ya Sheria na Katiba. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Hashim Abdalla Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Komba alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Iringa. Bwana Komba anachukua nafasi ya Birukia Mwango ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Hassan Abbas Rungwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Bwana Rungwa anachukua nafasi ya Bwana Bakari Mohamed Bakari ambaye uteuzi wake umetenguliwa na anapangiwa kazi nyingine. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.